Katika usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, anatokea raia anakwenda kuiiba mota ya kusaidia kuzalisha maji ya kisima, wakazi wa mtaa wapate kuneemeka na mradi wa TASAF. Cha kushangaza, aliyefanya hivyo ni mjumbe wa serikali ya mtaa ya CCM. Ikiwa jeshi la polisi wameshindwa kuchukua hatua baada ya kutambua mstahiki aliyefanya makosa hayo, wakakaa kimya, kwa kuwa CCM haina nidhamu katika usimamizi wa madaraka yake, hata haijachukua hatua ya kumfukuza na kumsimamisha mjumbe huyo. Haya ni katika mapungufu. Serikali ya CUF ingekuwepo madarakani, sio tu kumwacha mhalifu akiendelea kutembea mtaani, CUF si tungemkamata wenyewe tukampeleka polisi wenyewe na tungehakikisha anachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo wananchi, tunapowaambia tunahitaji mtuunge mkono, tunamaanisha uwezo tunao, sababu tunazo na nguvu za kusimamia maamuzi ya wananchi. Nidhamu katika uongozi, utawala bora na wa sheria unatekelezwa kwa ngazi zote. Waheshimiwa wananchi, ukisoma wimbo wa taifa wa Chama cha Wananchi CUF, ndani yake kuna ujumbe mzito. Ujumbe unasema CUF ni chama cha wananchi, mlinzi nayo chemichemi ya haki za wananchi bara nako visiwani. Sikiliza maneno haya, maneno yenye kumtayarisha raia wa Tanzania azinduke. CUF ni chama cha wananchi. Wewe uliyefika hapa ndiye mwananchi. Chama chako ni chama cha The Civic United Front CUF. Lakini chama hichi ndiyo mlinzi na chemichemi, mlinzi wa kuhakikisha haki za wananchi haziingiliwi, haziharibiwi, hazifisadiwi. Soma katika historia, hadhi, heshima ya wafanya biashara wadogo wadogo, mama ntilie, wauzaji wa vitumbua na maandazi, wauzaji wa samaki walikuwa wakibomoziwa katika nchi hii na watumishi wa manispaa, wakimkuta mama anauza maharage yake, kwanza wanamwaga jungu la maharage, wanachukua chapati, maandazi, wanaondoka nayo, masufuria ya wali, wanaingia kwenye magari wanakula. Ukiwauliza nini, anakwambia kipindupindu. Ukiwauliza nini, usafi wa mazingira. Hivi usafi wa mazingira ndio sababu ya kuzuia na kumwaga vyakula vya wafanyabiashara wadogo wadogo? Chama cha CUF kikaa kinawasemea wafanyabiashara wadogo kuhakikisha kwamba wasinyanyaswe katika nchi yao, wasiharibiwe mali zao. Leo tumeona utulivu wa kutosha, kila mtu anatafuta biashara ndogo ndogo anafanya kwa ajili ya kujikimu. Haya ni kwa sababu ya usimamizi wa sera bora za Chama cha Wananchi CUF. Lakini pamoja na hili, vijana waliosoma Wanacheza kelamu, wanacheza drafti. Kulikuwa kuna utamaduni wa kupita baadhi ya askari katika doria na kuwakamata kwa slogan kwamba hawa ni wazururaji. Mzururaji aliye graduate form 6 chuo kikuu amekosa ajira, yuko barazani kwao, yuko mtaani. Ukiwauliza wazee wa nyumba za hapa mtaani, wanakwambia yule ni mtoto wa mzee fulani, yule ni mtoto wa mzee fulani, yule ni mtoto wa mzee fulani. Wanakamatwa, wanatiwa pingu, wanapelekwa kituo cha polisi, hawatoki, kila mtu atoe 10,000 10,000. Kweli si kweli? Waheshimiwa, kweli si kweli? CUF ndiyo sauti ya mnyonge. Tukapaza sauti, tukakemea, ikafika wakati utulivu ukapatikana, kamata kamata ikawa hakuna. Lakini from nowhere, baada ya utaratibu wa mwendo zake kupita katika nchi yetu, sasa hivi kinyemela kumeanza utaratibu wa kamata kamata katika mitaa. Waheshimiwa, haya ni mambo ambayo yanahitaji tuyazungumze na mamlaka ielewe. Sio kila aliyoko mtaani kwa kuwa hana kazi maana yake anapaswa kukamatwa. Kama ni nchi yenye kujali raia wake, ilikuwa ni kuongeza ajira na kuwahakiki walioko mtaani wenye sifa waweze kupewa kazi, ili kuwafanya idadi ya walioko mtaani kupungua na sio kuwakamata na kuwatoa 5,000 5,000 au 10,000 wakifika katika vituo. Waheshimiwa, wimbo wa chama cha CUF unaendelea. Baada ya beti, mlinzi nayo chemichemi ya haki za wananchi bara nako visiwani. Nilimsikia mtu mmoja kaka yangu kule Zanzibar anaitwa Ismail Jussa, anawaambia Wazanzibari eti wakiunge mkono chama cha ACT kwa sababu ndio waasisi walioasisi sera ya kuwatangazia watu mahitaji ya Zanzibar kamili yenye mamlaka. Haya ni maneno ya uongo. Jussa ni mtu mzima, acha kuwaongopea Wazanzibari. Chama cha CUF ndio chama ambacho kimejiainisha kusimamia haki za Watanzania bara na visiwani. ACT hakuna nukta kama hiyo. Lakini chama cha CUF ndio chama kilicholeta maridhiano baada ya kuwa kila tukiingia katika uchaguzi CUF inatoka kidedea. ACT bado wako darasani wanasoma, hawajulikani lini wataanza siasa. CUF kila tukishiriki uchaguzi tunashinda. Kwa hivyo mamlaka kamili ni mpango uliotokana na chama cha CUF. Kwa hivyo Wazanzibari kama wanayetaka mamlaka kamili watuunge mkono chama cha wananchi CUF na sio ACT ambao hawana historia hiyo. Waheshimiwa wananchi, katika mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia na hasa tunapokutana katika mikutano yetu kama hii ni kuhakikisha wanahabari wanakuwepo. Ijapo wanahabari wamekuwa na agenda ya siri, sio wote. Wapo wanahabari watafika kwenye mkutano, watasikia maneno mazuri na sera nzuri kama za chama cha wananchi CUF. Cha kushangaza hawatoandika taarifa hiyo. Alafu watakuja watu kupitia majukwaa ya siasa walioonekana katika mataifa ya Ulaya Wakichukua nembo za kuhamasisha ushoga katika mataifa yao, watasema maneno yasiyoeleweka yatatoka kwenye peji ya juu kabisa ya gazeti. Waheshimiwa, tunakwenda wapi? Taifa letu, wazee wetu, haya mambo ya ushoga waliyakataa tangu zamani, wakawekea utaratibu wa kuhakikisha hayaendelei. Leo kuna vyama vya siasa katika taifa letu, wanaonekana katika mataifa ya Ulaya, wanaungana na wahamasishaji wakubwa wa ushoga duniani, wanakabidhiwa nembo zao, wako tayari kutangaza ushoga katika nchi zao. Tunakwenda wapi? Taifa tunalipeleka wapi? Wanahabari muko wapi kufafanua mambo haya yanayoendelea katika taifa letu? Hivi nadhani ukiacha kuandika, kesho na kesho kutwa mdogo wako Abdalla, mdogo wako Joni hatahusika kuhamasika katika mambo ya ushoga. Tuanze sasa kukemea kila chama ambacho kinaungana na wale mabepari wanaohamasisha ushoga, tukikatae katika taifa letu, hakifai. Katiba mpya imejadiliwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikawekewa bajeti yake, akapewa dhamana baba yetu na babu yetu na mlezi wetu Mheshimiwa Jaji Warioba, akaliongoza jahazi, akapita katika wilaya, akapita katika mikoa, akichukua maoni ya Watanzania. Twataka tuwe na katiba mpya yenye sifa gani? Kwa hivyo pesa kutoka katika mfuko wa serikali ulioidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza katika mfuko huo ili kuchukua maoni ya Watanzania. Cha kushangaza, uliporejeshwa dodoso lake, ikaonekana yaliyomo yana maboresho mengi kuliko katiba tulionayo, na wengine wakiogopa nafasi zao na kutamani kula mpaka siku ya mwisho wanaondoka duniani bado wanataka kula. Wakapitisha kampeni ya makusudi kukwamisha jambo hilo. CCM, muogopeni Mungu. Wabunge wa CCM mmekwamisha mswada wa katiba mpya ya Jaji Warioba iliyokosti mamilioni ya pesa za Watanzania. Tumekosa maoni ya Watanzania. Leo tuna mambo mengi yametukwaza, lakini msingi wake ni katiba. Kilio cha Watanzania, kilio cha wanakafu, tunahitaji katiba mpya. Na hili hatukuanza leo. Waheshimiwa, sisi tuliutunga mwimbo zaidi ya miaka 15 wa kuhamasisha mkutano wa katiba hii ya Tanzania. Ule wimbo nitanukulia kipande kidogo tu. Unaanza kwa kusema, mkutano wa katiba, mkutano wa katiba, mkutano wa katiba ni haki ya Mtanzania. Mkutano wa katiba, mkutano wa katiba, mkutano wa katiba ni haki ya Mtanzania. Zaidi ya miaka 15 wanakafu tunalia, tunataka katiba, tunataka katiba. Hakuna chama chochote katika hivi vya upinzani kwa miaka hiyo walioweza kuchomoza walau kichwa kwamba wanaweza kuipigania katiba. Ni chama cha CUF peke yake. Na wakati huo ilikuwa sio mchezo. IGP Maita anasema kama hao CUF wanasema hao ni ngangari, sisi ni ngunguri. Anapita juu na helikopta tu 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 tu. Wanakafu tunasema tumalizeni, tunataka katiba mpya katika taifa letu. Haya ni mambo ambayo tumeyapigania kwa miaka mingi sana.
Ya maneno hayo. Haya ndiyo mambo ya chama cha wananchi CUF. Lakini CUF tuna hitajio jingine la msingi. Watanzania sie chama chetu wanakipenda sana, kweli si kweli? Hakuna chaguzi za vitongoji, za serikali ya mtaa, za udiwani, za ubunge ambazo zimekwenda fair alafu CUF tukashindwa. Hakuna, tangu imeumbwa dunia haijapata kutokea. Lakini matatizo yanayowakumba Watanzania ni tume huru. Mama Samia, yafungue masikio yako usikie kilio cha Watanzania wakipaza sauti zao kupitia jukwaa la chama makini, chama dume, chama ngangari, chama cha wananchi CUF. Mama Samia, tunaomba tume huru. Ukituletea tume huru mapema kabisa, CUF itasimamisha dola kuanzia vitongoji mpaka serikali ya mitaa, kwenye kata madiwani wote, na katika majimbo tutachukua wabunge wote. Kwa salama. Chama cha wananchi CUF Kinondoni tuko salama na tunazidi kulisongesha, na chaguzi za ndani zinaendelea. Tumemaliza chaguzi za matawi, tunakwenda kata, tukimaliza kata tunakwenda wilaya, tukimaliza wilaya tunakwenda taifa. Tunajipanga mapema, na wale wanaoendelea na porojo wataendelea na porojo zao. Sie CUF tunaendelea kukiwasha, tunaendelea kusonga mbele. Kuna